Baada ya eneo hili la square mita 2,248,000 tulilolipima, ni marufuku kwa mtu yoyote kuvamia baada hapa. Nawaambieni, nimepata taarifa kuna watu sijui cha tembo cha wapi mmeanza kuvamia. Nitakuja mwenyewe na tingatinga. Ni marufuku kuendelea kuvamia kwa sababu dunia nzima itatucheka. Hivi tunataka tubomoe kile kiwanda? Tuna akili sisi? Wafanyakazi wote waliopo pale, kodi zote zinazo. Hivi wawekezaji huko nje si watajua kwamba Tanzania hakuna uhakika, unaweza kuweka kiwanda alafu watu wakakuibia ibia tunaondoka. Kwa hiyo bwana DC, kazi kwako. Hakutakuwa na huruma yoyote ya kuongeza square mita moja zaidi ya hivi. Mjue mnasikia na ninasema leo. Hakuna kukatana katana vipande mpaka kila mtu amilikishwe. Na kila mmoja na viongozi wa mtaa ndio tuliokubaliana. Kila mmoja lazima uhamasishe ili jambo hili likamilike ndani ya miezi 6. Lakini mwisho, mkurugenzi na timu yako muje mkague hapa na diwani maeneo ambayo yanahitaji huduma za haraka kama shule. Hawa hawawezi kuwa watu 4,000 wana watoto wangapi alafu hawana shule. Panga mbinu uanze kujenga shule hapa. Anza kujenga shule. Ili eneo watalilipia tu, shule inatakiwa. Na kama unafikiri wanakujazia hospitali kwa Mwananyamala, anza na zahanati moja ili na zahanati zote. Sasa leo tumebariki, maisha ni hapa, hakuna kwa kwenda, hakuna wa kutoka. Wacha Simba anabaki hapa, wacha Tembo anabaki na cha Chui anabaki. Kwa hiyo kazi kwako mkurugenzi. Mtandao wote wa barabara huu uingizwe kwenye mtandao wa barabara ili wananchi hawa waweze kupata barabara kama watu wa Mikocheni.
Yale ya kubakia mama.
Kwa hiyo ndugu zanguni, leo naishia kwa ujumbe huu.
Watakupiga.
Nadhani wote watu wazima mmenielewa.
Uko sahihi.
Hivi kazi kama mimi niliyopewa na Mzee Magufuli miaka 5 imenichukua kutoa majibu haya. Hivi mkisema hamjanielewa leo itachukua miaka mingapi? Si mpaka Magufuli atatoka? Maana hii ni huruma ya Mzee Magufuli. Miaka 5 awamu nzima nimeruka, nimeshuka, nimefanya nini? Wazungu walikuja pale mlimani bodi wakapiga picha. Ndio wakaja kuniambia bwana huku hakuna wanyonge huku. Ndio maana hata kwa miguu nimeambiwa mnishushe kule nione. Mbona wazungu wanasema sio kwa wanyonge? Nimekutana na magorofa matupu. Kwa hiyo picha walionayo wale sio wanyonge. Lakini sisi kwa tafsiri tuliopewa na Dr. John Pombe Magufuli, nyinyi ni wanyonge. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kusimama na nyinyi mpaka dakika ya mwisho. Leo tunafikia mwisho.
He! Hii ni bei yake au macho yangu?
Ni bei yake wala si macho yako.
Wow, that's a low price. Oh my God. Hata cartridge ni low price tu.
Ni bei zetu za kila siku.
No, can't wait. Naomba cartridge, naomba rim na counter book za 5 star.
Toner, card readers, desktop and laptop, printers and projectors, Masmi, printways and stationaries.